Kwanza tupunguze gharama ya
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, kama kuna watu wamechoka hapa nchini Kenya ni watu wa Migori County. Kumbuka William Ruto amekuwa pale baada ya kuhudhuria church service, akaamua ziara yake ya maendeleo. Na cha kushangaza ni kwamba William Ruto analingwa kiatu kwa kichwa. The President of the Republic of Kenya, and I want you to observe keenly, uangalie jinsi ambavyo William Ruto alilingwa kiatu, na alikuwa analingwa kiatu wakati ambapo alikuwa anapeana mauongo. Because unaona guys, last year William Ruto alikuwa pale. And don't forget mambo William Ruto alikuwa anaambia majamaa today ni yale mambo ambayo alikuwa ameyazungumza na hajatekeleza. Unaona watu wangu, mauongo kwamba promises, unaona promises, anapeana promise but hatimizi. Unaona watu wangu, so hebu tusikize jinsi ambavyo imefanywa na Citizen TV. Sikiza.
Wakati huo huo, maafisa wa polisi wanachunguza kisa ambapo Rais William Ruto amerushiwa kiatu alipokuwa akiwahutubia wakazi wa eneo la Kehancha, kaunti ya Migori. Tukio hilo lililotatiza shughuli kwa muda lilifanyika rais alipokuwa akiendelea na ziara yake huko Migori. Na kama Emmanuel Too anavyotuarifu, ni tukio lililoshutumiwa na wanasiasa walioandamana na rais.
Kwanza tupunguze gharama ya.
Video hii fupi ya sekunde 5 inanasa wakati ambapo mtu mmoja ndani ya halaiki iliyokuwa inamsikiza Rais William Ruto akihutubu katika eneo la Kehancha, kaunti ya Migori, akimrushia rais kiatu ambacho kilimgonga usoni.
Tulisema kwanza tupunguze gharama ya. Ngojea.
Rais Ruto akikatiza hotuba yake kwa kifupi alipokuwa anazungumzia hoja ya kupunguza gharama ya pembejeo kwa wakulima wa eneo la Kehancha, eneo bunge la Kuria West, kaunti ya Migori.
Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu, ngojea, wachana nao wananchi.
Maafisa wa usalama wa kumlinda rais wakifika haraka jukwani, mkutano ukivurugika kwa dakika chache. Baadhi ya wabunge wakikashifu tukio hilo ambalo walisema lilihatarisha maisha ya rais.
Kwa hivyo watu wa press, msiende kutangaza yenu ile imefanyika hapa. Wanataka kusalamia na mkono na wameshindwa kukufikia. Sasa ukipata nafasi utarudi hapa usalamie kila youth kwa mkono ya mwisho.
Kabla ya tukio hilo, rais alikuwa amezuru maeneo ya Suna West kufungua soko. Jumatatu atakuwa katika maeneo ya Awendo, Uriri na Nyatike. Rais yuko katika kaunti hiyo kwa ziara ya siku 3 ya kuzindua na kukagua miradi ya maendeleo. Hapo awali rais alihudhuria ibada katika eneo bunge la Suna East katika kaunti hiyo akiwataka wakazi kudumisha amani.
Lawlessness, violence cannot be part of our culture. We have our country to protect. Stability, peace, and unity of the nation is a major ingredient in matters development and matters growing the economy.
Wakati huo huo, siasa za ODM zikitanda, seneta wa Siaya Oburu Oginga akiwataka wanaopinga handisheki ya rais na kinara wa ODM Raila Odinga kuondoka chamani.
Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without?
If you want to read the body language of Raila Odinga, read Dr. Oburu. If you want to know the body language of Dr. Odinga, of Raila Amolo Odinga, check what Junet is saying.
Unaona guys, so watu wamechoka na hii serikali ya William Ruto, and that's why unaona huyo women representative wa pale Migori County akisema ya kwamba msiende kuambia watu kwamba eti rais amelingwa, because eti hawa youths walikuwa wanataka kufanya kusalimia rais. Unaona watu wangu, ukisikia Gen Z wanataka kusalimia, ujue wanataka kuonyesha kivumbi. So rais alikuwa ameanza kuonyesha kivumbi pale, and I'm not sure kama William Ruto ataendelea na hii ziara yake kwa Migori County, Nyanza region. Itakuwa ngumu tena zaidi. Mambo yamechemuka watu wangu bana. Hey, William Ruto ashatambua kwamba yeye ni one term president. So kama mimi ningekuwa William Ruto, ningeachana na hii story ya tour and so on, niachane na mambo ya siasa, nikae tu State House because anaenda nyumbani. Unaona watu wangu, let me know your comments at the comment section.
Ule jamaa ambaye alikimbia akaenda US, Ile siku alituma Gladys Boss Shollei na akatuma wabunge wake wakiungana na wabunge ya Mlima Kenya waende kwa bunge ya taifa na Senate wa impeach Rigathi Gachagua. Moko iguoguo mutasikia ng'oo. Rigathi ni huyu ama si huyu? Si ni huyu alituletea ile muti alikuwa anasema anauza kuku? Si alisema yeye ni mtoto ya single mother? Rĩngĩ rĩngĩ mbura yuraga nĩ tũkahenia andũ aitũ. Githĩ ndarokire arathiũrũrũka kĩrĩma haha na akawaletea pesa mingi. Mlikula hamkukula? Mko na yeye ama mlisema kwende nyumbani? Wangapi wanasema Kasongo na wabunge wake wakwende nyumbani? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua washikane na Mama Karua? Si yeye ni Iron Lady na ametosha? Si yeye ni material ya President Kibaki? Yule alikataa utawala wa Rais Moi. Si alipatia Rais Moi akamwambia yeye amechill. Sasa leo Wamunyoro declaration number 1, Kasongo apikwe, achemushwe, akorogwe. One term is loading. As many as of a similar opinion say aye. But declaration number 2, wabunge wote tokonia andũ a nda arĩa mararia rũthiomi rũrũ mainũke kana matikainũke? Tũmainũkie kuma magavana, tokonia magavana mainũke, tokonia women rep mainũke.
Your Excellency, this country can develop only when people share things equally, when there's equity. The problem that we are suffering from this country nowadays are people who have become clever over a sudden. Watu ambao wamerefuka sasa. Sasa saa hii tunataka kuleta maendeleo area yetu, tunataka budget tusaidiwe ya kutengeneza barabara, kutengeneza maji, kutengeneza stima. Mimi nasikia huko bunge former chairman ya budget kabla Atandi hajakuwa chairman anaongea, anasema, "Oh, our debt ratio, debt to GDP is very high, we don't have money now." Wakati yeye alikuwa chairman ya budget, there was no stories like that. Alikuwa anaweka kila kitu pali moja. This country has been borrowing 50 years. For the last 50 years, this country has been borrowing to develop one region. Na sisi yote tunalipa hiyo deni. Watu wanalipa hapa ushuru, watu wa Migori pia. Hiyo ushuru ikorogotwa inalipa deni ambayo inasaidia area moja ama huko chini ama ni juu. Sijui hata ni juu ama chini. Saa hii ndio sasa sisi tumekuja tunasema barabara yetu ni mbaya, barabara yetu itengenezwe, na nimeona utazungumza wewe mwenyewe hapa. You have captured all the roads we proposed to you in the budget of 2025-2026. Sitaki kusema hiyo ni bajeti yako, lakini ile kitu imenishangaza, former chairman ya budget sasa anakuja anasema GDP ratio to sijui debt ratio. Mimi sitaki kusikia hiyo maneno. I don't want to know GDP. I